Mheshimiwa Waziri, nipende kushukuru sana kwa wale waliotualika kujua kushuhudia tukio hili. Sikujua kama katika baada ya miaka 5 tutakuja kutambulika kwamba tuliweza kufanya jambo ambalo leo linaenziwa. Tunakushukuru sana mkuu wa mkoa, tunakushukuru sana kwa kutukumbuka. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, ilikuwa sijajua kama wewe ni hakimu, kumbe unajua kuhukumu. Wanasheria. Ila Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimegundua kumbe yale maombi unawekewa mikono hapa Arusha na wachungaji na wazee wa kimila inasaidia sana. Sio jambo la kawaida mtu anasahau mpaka hesabu bungeni. Haikuwa jambo la kawaida mpaka tarakimu za stendi ndogo inasahaulika. Jambo la hila huwa halifanikiwi. Nakushukuru sana na maombi yanafanya kazi. Niseme jambo moja hili la stendi, Mheshimiwa Waziri, na nisiposema takuwa sitendi haki. Mheshimiwa Waziri, kwenye jambo hili la stendi, serikali ya Chama cha Mapinduzi isilaumiwe kwa mradi huu kuchelewa. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia asilaumiwe mradi huu kuchelewa, wala mkuu wa mkoa wala madiwani wala meya. Jambo hili Mheshimiwa Waziri tumelichelewesha sisi wenyewe viongozi wa mkoa huu na wilaya hii, akiwemo mimi. Tulikuwa tunashughulikiana wenyewe kwa wenyewe, na aliyekuwa anatushughulikia ni huyo aliyeomba msamaha juzi. Mheshimiwa Waziri, kuna wadudu wanazuru. Kuna mdudu anaitwa mbu, kuna kiroboto. Mbu akikung'ata, ukienda kupima unakuta una malaria, unapewa dozi na nesi au daktari. Lakini kiroboto akikuingia kwenye kucha, anakukera siku zote, hali nyama, hakuambukizi chochote, ila anakukera tu, uona jikuna kila siku. Mkoa huu ulikuwa na kiroboto na alikuwa na cheo kama ya Makonda hapo, alikuwa anakera na tumechelewesha wenyewe. Leo nimwambie mkurugenzi na waziri, nataka niwaambie, uliwaambia wewe ni mwongo. Mimi na mkurugenzi na mkuu wa wilaya tulishapelekwa mbele ya hayati Magufuli kwa kusemewa uongo, tuliitwa Ikulu tukapanda ndege. Huyu Rakesh huyu mwenye ardhi aliyetupa eka 30 aliambiwa sio raia wa Tanzania na muda wake wa kuishi Tanzania umeisha, hiyo ardhi anayotoa sio ya kwake. Rais hayati Magufuli akaambiwa hata hati yake imeisha. Tukapanda mimi na mkurugenzi mpaka mbele. Nimewahi kuingia Ikulu, nimekula ugali na Magufuli, marehemu Magufuli. Mungu amrehemu. Kama mtu anaweza kusema uongo mbele ya rais, ataacha kusema uongo mbele yako, akwambie wewe Mungu. Mradi huu tumechelewesha wenyewe. Hata hiyo eneo ilikataliwa. Huyo huyo anayekuomba msamaha leo alikataa ili eneo, akamshinikiza mkurugenzi alipe bilioni 1.9 kufidia watu ili eneo la bure isitolewe. Huyu mkurugenzi amepata shida, wakaongeza value ya thamani ya eneo la kufidia kutoka bilioni 1.5 mpaka bilioni 1.9 kutokana na ongezeko la milioni 800. 1.1 ndio ilikuwa eneo linalotakiwa kufidiwa, ikapandishwa thamani mpaka bilioni 1.9, milioni 800 ikaongezwa. Mimi na madeni tukasimama kidete, tukapelekwa TAKUKURU. Mimi niwahi kulala lock up, hata huyu aliwahi kwa lock up huyu. Kwa hiyo ninachosema kwenye mradi huu kuchelewa, Mheshimiwa Waziri, usilala wewe, usionewe, wala Makonda usionewe, wala chama kisiguswe. Tumesababisha wenyewe. Na kama ni kuomba msamaha, ataomba msamaha sana, na bado Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mungu akubariki sana. Ningetamani ningekuwa meya wakati ule, ungekuwa mkuu wa mkoa, tungefanya maajabu sana. Mimi ndo mtu wa kwanza kuamua na mkurugenzi kuweka jiji la Arusha kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Tukaenda mpaka BOT kupewa mafunzo. Tulikuwa tutengeneze kitu inaitwa municipal bond.
Ili tuweze kumobilize fund kwa ajili ya miradi ya jiji la Arusha. Tulipingwa. Sasa Mheshimiwa Meya, kipindi pengine mimi nilikuwa napingwa kwa sababu nilikuwa chama kile cha wale. Nashangaa leo Meya CCM, mkuu wa mkoa CCM, mkuu wa wilaya CCM, madiwani CCM, bado kiroboto ameng'ang'ania kwenye kucha, tunajikuna tu kila siku. Lakini umemng'oa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mimi simfahamu, hata jina lake siwezi kulikumbuka vizuri, lakini alifika ofisini kwangu katika utaratibu wa kusikiliza wananchi. Nilipomsikiliza kwa dakika 3, nikagundua moyo wake umebeba maumivu makubwa. Alienda jiji mwaka 2016 kama sijasahau, akaingia makubaliano na jiji. Yeye ni mtoto katika familia ya baba yao aliyekuwa na shamba eneo la Bondeni City lenye takriban heka 1000. Kwa wema akawafuata watu wa jiji, akaomba waingie nao makubaliano ili wapange lile eneo kuwa mji mpya, Arusha itoke kwenye kuwa mji wa squatter. Na Mheshimiwa Waziri, kwambie, katika mji ambao haujapangwa Tanzania, Arusha ni mkoa namba 1 ambao hujapangwa. Huyu kwa mapenzi yake akataka kuupanga mji. Wakaingia makubaliano na jiji, wakasaini mkataba. Jiji watapata 5% ya mauzo ya ardhi, na akawa wametenga maeneo ya barabara, maeneo ya matumizi ya umma kama polisi, vituo vya afya na maeneo ya wazi. Baada ya pale yakatoka maelekezo, hizo 5% ni ndogo, zipande, zikaenda 10. Baadaye zikapanda kutoka 10 zikaenda si 20. Amekuwa anabadilishiwa mkataba, mwishowe akaambiwa sio raia, na shamba lile akataka kunyang'anywa heka zote 1000. Ameshajitolea, kajitolea, kajitolea, ikafika mahala akachanganyikiwa. Na jiji waliokuwa wamekubaliana watatengeneza barabara, barabara katengeneza yeye kwa gharama zake. Na akipata hata wateja waende according to the master plan, wapewe hati, hati hawapewi, ananyimwa. Na huyu ndio aliyetoa hekari 30 kwa ajili ya ujenzi wa stendi ambao leo tumeshuhudia hapa. Watu wema kama hawa, Mheshimiwa Waziri, wapo. Lakini urasimu na ubinafsi wa viongozi baadhi yetu na wanyima watu wema kuisogelea serikali. Tumekubaliana kwenye mkoa wetu, hakuna mtu kuonewa, awe ni maskini, awe hajasoma, awe ana dini, hana dini, awe ni wa hapa au sio wa hapa, ili mradi ana jambo jema na ni haki yake, lazima tutailinda kwa gharama yoyote. Nitamani tumuone, na yeye ni miongoni mwa watu nimewaalika, tutampa cheti cha kumshukuru na umesaini mwenyewe kama sehemu ya kupokea mchango wake ambao serikali yetu inakwenda kujenga stendi yetu. Na amesema meya mstaafu kakaangu Ekaristi akishirikiana na naibu meya, mkurugenzi kakaangu Dr. Madeni pamoja na mwanasheria ndio waliokaa kuongea na huyu bwana. Kwa hiyo kosa la hawa mpaka wanawekwa ndani ni kutafuta mtu kuchangia ardhi bure. Walitakiwa wakubali waongeze gharama. Wangemwambia tu bwana mkubwa, sikiliza, wewe umepiga mahesabu umepata bilioni 1 point, ilikuwa bilioni 1.2 au bilioni ngapi? Meya? Umepiga mahesabu kapata bilioni 1.1. Alafu kapiga mengine zikafika bilioni 1.9. Walitakiwa hawa nao waseme tu, mheshimiwa, sisi tunaongeza za kwetu 500. Kwa hiyo piga bilioni 2 point ngapi? Point 4. Tukigawana hivyo, wewe chukua zako 1.9, tuachie sisi milioni 400, maisha yaendelee. Leo hii stand ingeshajengwa. Lakini walivyokataa hawa kwamba tuna eneo tumepewa bure, twende pale, ndio kisa cha mkongoto walioupata. Haya sio ya kwangu, nimeyakuta nyinyi kwenu wana Arusha. Na mimi nayasimulia kama nilivyofanya nini, nilivyoyakuta.
Kwa kuomba ya kwamba hawa wote wanaofanya kazi nzuri, Mheshimiwa Waziri, sisi tumekubali kuwatambua. Na kauli mbiu yetu katika mkoa wetu, panda mti usipande chuki. Na ukipanda chuki, badili jina la watoto wako, kwa kuwa usipovuna wewe, wanao watavuna. Mheshimiwa Waziri, nimeyasema kwa kirefu, lakini kwa ni sehemu tu ya furaha yangu. Leo hapa tulipo, tunaamini mkandarasi tuliyempata atakwenda kutumia miezi 15. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Waziri, wakandarasi wa nchi hii wananijua. Kama mzee wangu yule ni rafiki yangu kabisa yule. Lakini na anajua pia mimi kugeuka ni dakika 2. Akichelewa kwenye kazi atakula spana. Mheshimiwa Waziri, utakutana nao. Tunataka wakandarasi wakisaini mkataba kwenye mkoa wa Arusha waanze kazi mara moja. Sisi tumetumwa kufanya kazi. Kwa wakandarasi mliopata mtenda hii, nawaambia mapema mbele ya waziri wangu, jichanganye. Kwangu hapa unalala polisi, unaamkia site. Unalala polisi, unaamkia site. Wanaarusha wamechelewa mno kwenye stendi hii. Wanaarusha wamechelewa sana kwenye soko letu la Kilombero. Wanaarusha wamechelewa sana kwenye mto. Kama ni wimbo wameimbiwa mno. Wanataka waone tofauti. Wanataka waone tofauti kati ya waziri wetu aliyesimamia na kuona signature hapa na mkuu wao wa mkoa na yale yaliyokuwa yanasimuliwa kipindi cha nyuma. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Waziri, ni kuombe bilioni 30 ni pesa nyingi. Msilete watu wengi kutoka nje ya Arusha. Nataka vijana wa Arusha wapate hizi kazi. Tunao vijana wenye uwezo, tunao vijana wenye nguvu, wapate hizi kazi, ili wakati wanafurahia stendi na soko, huku kuna hela imeingia ya mabadiliko ya maisha yao. Na hilo ndio maelekezo ambayo waziri wetu wa tawala za mikoa na serikali Mheshimiwa Mchengerwa ametupatia.